Huku watahiniwa wa darasa la nane na wale wa kidato cha nne wakiendelea kujiandaa kwa mitihani yao ya kitaifa, wito umetolewa kwa wakuu wa shule katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, kutowatuma wanafunzi wao nyumbani. Mwanahabari wetu Dan Ndunde na taarifa hiyo kwa kina.
Mwakilishi wa wadi ya Kabras Mashariki katika eneo bunge la Malava, Kefa Musia, amewataka walimu hao wakuu kuwa radhi kwa wanafunzi ambao wana changamoto ya karo ili kuwapa muda wao kufanya mtihani huo kwenye mazingira bora, swala la karo likishughulikiwa.
Wote wa shule ya sekondari mwaka jana tulipewa shilingi milioni 2 ili wapate pasari. Kila mwanafunzi alikuwa akipata 3,000 tatu, wengine hata walipata zaidi ya 9,000 kufuatana na kiwango cha shule. Na hapa tena mwaka huu anaenda kupatiana milioni 4. Kwa hivyo tunahimiza mtoto asifukuzwe shuleni. Tuna wanafunzi wa form 4 wenye wanaenda kufanya mtihani, siku zao tumefika. Tuna wanafunzi wa 8, tuna wanafunzi wa darasa grade 6 wale wanaenda kufanya mtihani. Wao watulivu nao wasikwamilie tu lazima kwamba mtoto awe na zero balance kwa shule.
Ni suala ambalo limesisitizwa na askofu mwangalizi wa kanisa la PAG eneo la Malava Mashariki, Ben Mwanje, na kasisi Samuel Wadongo, wakitakia wanafunzi watahiniwa mafanikio kwenye mtihani wao wa kitaifa.
Serikali yetu ishauri usimamizi wa shule, more especially wakati huu wa muhula wa tatu, watoto wakae shuleni ili wapate nafasi nzuri ya kujiandaa kwa mitihani.
Wanafunzi wanapojitayarisha kwa mitihani wajipe nguvu na tumaini ya kwamba pasipo uwezo wa Mungu wao wenyewe hawataweza. Kwa hivyo waamini Mungu ya kwamba lolote ambalo wamejifunza kwa uwezo wa Mungu wakaweze kukumbuka kupitia kwa maombi.
Wawili hao pia wamekuzia suala la wizi wa mitihani, wakiwataka wanafunzi na walimu kutoshiriki kwenye vitendo hivyo.
Changamoto nyingi, wengine wanakuwa na stress, alafu wanajikuta wanaingia katika njia mbaya za kutanganya mtihani. Lakini tunaomba ya kwamba wachungaji wetu mchukue majukumu ya kuombea watoto, na pia wazazi mwelekeze watoto kwa njia ya maombi na mkiwaelekeza kwa njia nzuri, ili wanapoenda kwa mtihani wao wakakamavu na wafanye mtihani bila wasiwasi.
Ili wanapoenda katika mitihani ya national examination wao wamejiprepare, na hata ujue kwamba sisi kama kanisa tunawajali maslahi yao kwa siku zijazo.
Kwa upande wake, chifu wa kata ya Ikoli Moses Namtali ametoa onyo kali kwa wale wenye hulka za kushiriki mapenzi na wanafunzi kuwa chuma chao kimotoni, huku akiwataka wahudumu wa bodaboda eneo hilo kutowakubali wanafunzi kujiingiza kwenye sekta hiyo.
Tumekutana hapa katika uwanja wa Mashindu PAG Church kama opinion leaders, tujaribu kujadiliana ni vipi tutapanga wanafunzi ili ikifika wakati mtihani unaanza wote wawe pamoja katika ile kiwango ya kuwa hakuna yule yuko na shida. Tunaelezea hata wazazi pia wahakikishe kwamba ile hitajika yote kuhusu mwanafunzi kufanya mtihani amwekee kila kitu ambacho kinatakana, mtoto asije akakuwa na shida. Mambo na security, hatutaki wale wananchi ambao wako na tabia mbaya kuchukua wanafunzi watoto wa shule kuwatumia vibaya wasichana wakati mwingine ili wakose kufanya mtihani.
Nao wazazi wakiwarai wanafunzi kutia bidii kwa masomo yao na kuwataka wazazi wenzao kuwapa muda bora wale wanafunzi ambao watahiniwa wa mtihani wa mwaka huu.
Wazazi wenye wako na watoto, waachilie watoto waende shule, msipee watoto kazi, wakiingia wapee tu vitabu wasome ili watoto warudi na majibu mazuri, tutafurahia.
Misimo tumejitahidi kwa mitihani, tuko na imani kufika muhula huu mwisho KCPE wanafunzi wetu wanaenda kupita vizuri.
Hapa ni shukrani kwa wabafia wetu.
Jinsi wenzenu wamewaelezea ya kwamba kuwa makini unapokuwa darasani. Usipoelewa kitu fuatilia mwalimu, ndio kazi ya hao walimu.
Yenu wasomi. Naombe tu wote shule ya Makale, Lukhokho, Misimo, muwe na imani, muwe na amani ya kwamba Mtihani itakapofika mtapita.
Viongozi hawa waliyasema haya kwenye hafla ya kuombea watahiniwa wa mwaka huu katika kanisa la PAG la Mashindu, eneo bunge la Malava, ambako pia kanisa hilo lilitoa rasmi mtihani wa majaribio ambao ulidhaminiwa nao kwa watahiniwa wa shule za eneo hilo. Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka Ikoli, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.